Ndio maana kuna watu wanasema, unajua mchungaji yule anahubiri asomi Biblia. Wewe ulipokuwa unaenda kuzini ulisoma kifungu gani? Ulipokuwa unaenda kuzaa watoto nje ulitumia kifungu kipi? Yaani wewe ufanye dhambi bila kifungu alafu tukuhubirie kwa kifungu. Amen. Ndio maana watu kuna mtu mmoja alisema ifundishe Bible, fundisha Bible. Nikasema huu sio wakati wa kuwasomea watu historia ya Bible. Kuwafundisha watu eti Yesu alilelewa na Mariamu, Yesu alikuwa na Yusufu, Yesu alipanda mlima Nazareti, alikwenda mlima Mizeituni. Ndio kitu mnachokitaka kinakusumbua kwenye ndoa yako. Familia yako inasumbuliwa kutokujua mlima Mizeituni. Yaani wewe mateso ulionayo yanahusika nini na mlima Sinai? Yaani mateso ulionayo yanahusika nini na mbao za Musa kupasuka? Unafikiri mbinguni tutauliza maswali ya Biblia? Kwamba kuna maswali ya Bible school hapa, kwamba unataka kwenda mbinguni, Musa alikaa muda gani mlimani? Baada ya Musa alibadili nani? Ni hapa. Tunashughulika na maisha yale. Biblia imeandikwa ili tujue mema walioyafanya wenzetu na ujinga wao. Lakini vile vitu havina mahusiano na maisha yako. Na we una Israeli yako, na we una milima Sinai yako, na we una milima Mizeituni ya kwako unayoshughulika nayo. Amen. Tukukaririsha hapa miaka, Biblia iliandika mwaka, mwaka, alafu Musa alikufa mwaka. Unataka kwenda kufundisha chuo kikuu wapi cha Biblia? Tukukaririshe miaka hapa. Wewe tatizo lako mume wako sio mwaminifu, ndio mateso yanayokutesa. Habari ya Biblia huna habari kabisa. Unalala njaa sio kwa kutokuelewa Biblia. Mume wako anakutesa, sio mwaminifu, anakusaliti. Umezikuta message ndio zinakusumbua. Kinachokusumbua ni mistari ya Biblia ambayo hujaielewa, ndio inakufanya ulale macho, au ile message uliyoisikia inasema dear I miss you. Sasa dear mume wangu, dear I miss you. Huwezi kusema kitabu cha Kutoka. Jamani. We kinachokusumbua ni hiyo message ya dear I miss you. Ndio unataka kumjua huyu dear wa mume wako ni nani. Ndio mateso ulio nayo. Amen. Kwa sababu tukikufundisha hapa Yesu alilisha mikate, watu wakala na kushiba, unafikiri atakuja hapa Kenya kulisha watu mikate? Wewe mikate yako utaitafuta kwa juhudi yako. Fanya kazi mikate ije. Yesu kwamba atakuja hapo uwanja wa Kasarani, haya mje kuchukua mikate, baba bariki, ketisha watu makundi. Hakuna koma na magenge yako hapo. Uza nyanya, uza ndizi. Fanya biashara ndio mkate wako utakaposhukia. Nimekuwa mkali. Waangalie jirani yako, mwambie huyu ndio Pastor Daniel Mgogo. Mwambie huyu ndio mzee wa kujilipua, mzee wa kunyosha maneno. Unajua kuna vitu vingine naongea hapa, wachungaji hawezi kusema kwa sababu wao ni wachungaji wenu kutoka Januari mpaka Disemba. Akikemea hivi mtahamia makanisa mengine. Mimi nikikurarua unaenda wapi? Unaenda wapi? Mimi sio mchungaji wako. Hatukisema kwa maneno haya hatumpi chochote. Nimekuja kutafuta nini hapa mimi? Kuna sehemu zingine nikihubiri wananinyima na nauli. Ndio maana nikiondoka kwenda mahali popote, saa hizi nawaambiaga angalau mtume nauli moja, nyingine nakuwa na akiba. Wasiponipa najaza mafuta naondoka. Unafikiri hapa nipo kizembe? Niko sawa. Amen. Siko kizembe. Kwa sababu naweza kurarua mpaka mchungaji mwenyeji, bishop wa hapa, akasema kwa mahubiri haya utakula jeuri yako. Naondoka, naondoka kwa sababu nilimwambia Mungu angalau nipe tu hela kidogo. Ukinipa tu hela kidogo Ndio nisiogope kuambia watu ukweli. Nikiwaambia naondoka, mimi siagagi mara mbili. Ndo naondoka, ubarikiwe, ndo naenda. Nikikwambia naondoka, naondoka kweli. Sina shida. Kuna watu mitandaoni humo wananiambiaga kwa mahubiri yako hatuwezi kukupa sadaka. Naambia mtayapata tu, na hata msipotuma sadaka, haya mawe yatawafuata kwenye simu zenu. Ndio. Mmoja aliniambia hivi, kwa mahubiri hayo kuna watu wanakukumbukaga kweli. Kaambia mwaka unaweza ukapita sijapokea hata shilingi. Lakini hainifanyi niache kuhubiri Injili. Na hata wasipotuma watoto wangu hawafi njaa. Mungu ananitetea. Amen. Tunaelewana wapendwa? Lakini kunyoshana lazima tunyoshane. Haya mambo ya kupeana mahistoria ya Israeli ambako hata una mpango wa kwenda. Tunakwambia tu Israeli, Israeli. Israeli taifa teule. Israeli taifa nini? Taifa teule. Aliyekwambia Kenya sio taifa teule nani? Nani alikwambia Tanzania sio taifa teule? Waliotuambia Israeli taifa teule ni manabii wa Israeli. Ndio wametukalilisha. Usipoibariki Israeli utalaaniwa. Kwani usipoibariki Tanzania ndio utakaa sawa? Lazima manabii wa Tanzania tutetee taifa letu. Na manabii wa Kenya watetee taifa lao. Manabii wa Rwanda watetee taifa lao. Manabii wa Marekani watetee taifa lao. Kila mmoja atakula mahali alikopeleka mboga. Wewe unapeleka mboga Israeli, alafu hapo unategemea ugali utaliwa na nini? Hey. Kuna mtu unashangaa nachukua nafunga siku 10, kufanyaje? Kuombea Israeli. Nchi yako ya Kongo umefunga siku ngapi? Umefunga siku ngapi kuombea Rwanda? Umefunga siku ngapi kuombea Kenya? Yaani unasahau mahali unapoishi, unawapambania wengine. Ujinga wa kiwango cha lami. Ni sawa na hawa ambao yani yuko tayari kuandamana barabarani, anampambania mbunge, anampambania sijui nani. Unapambania familia za watu, unaenda kupigwa mabomu, unapigwa nini, unavunjwa miguu. Yule aliyekuwa anampambania watoto wake wako Marekani, watoto wake wako Uingereza. Wewe watoto wako wanarukaruka matatu hapa, alafu na wewe unaenda kuchoma moto, unaenda kufanya nini? Nawaambiaga watu, wewe ni mbunge wa familia yako, ni senator wa familia yako. Familia yako kwanza, wengine baadaye. Mimi niko tayari kufa kwa ajili ya nani? Mwanasiasa fulani, niko tayari kufa. Kafe. Kafe kama na wewe utafufuka siku ya tatu, kafe. Jinga kabisa. Yaani unaacha baada ya kupambania familia yako, unaenda kupambania familia za watu. Unafikiri wakichaguliwa watakuja hata kusalimia, wanakufungia vioo vya tinted. Hey, phew. Hey, ananipita. Nilipambana sana. Endelea kupambana. Subiri tena uchaguzi mwingine wakakufiatue. Nikihubiri hivi wanasiasa wanachukia. Kwa sababu gani? Wanataka kuwafanya watu mazuzu kama madaraja ya kupandia wao, wapite kwenye mabega yetu waende. Hey, nini? Hey, yani wameniibia kura. Si kura tulikupa. Tulikuchagua uzilinde. Ukazembea wakaiba. Sasa unatuita sisi tena tuje kufanya nini? Tuje kufanya nini? Sisi tulishakupa. Ulipaswa kutafuta watu wakulindie kura zako. Umefanya uzembe wakaiba, nyamaza. Ndio. Uchaguzi wa mataifa huko kanisani kwenyewe kuna siasa, sembuse huko duniani huko. Uchaguzi wote ni tekniki. Ukizembea wenzio wako mbele. Sasa usirudi tena kwetu. Zile kura mlinipa, wameniibia. Sasa tungekupa nchi sinayo wangeiba kabisa yote nzima nzima. Tulia, jipanga na wewe mikakati ya miaka ijayo. Harudi mtu barabarani, tunatafuta fees ya watoto wetu, fees ya mapango, fees ya nini, rent ya nyumba, ndio tunapambana sasa. Alafu nisikie eti kuna Mkristo alikuwa barabarani, wamekuvunja miguu, mchungaji niombee nini? Amenivunja miguu, ulikuwa wapi? Hey, peleka na mwingine wakamalizie.
Okay, ngoja nirudi. Maana watu wameanza kuogopa hapa. Sasa hey. Hey. Huyu ndio mhubiri. Hey. Haya, narudi na kuwa mpole. Mwambie jirani yako anarudi sasa na kuwa mpole. Nipigie makofi basi kwa kurudi kuwa mpole. Kwa hiyo asubuhi tulikuwa tunafundishana. Nilikuwa yote haya nilikuwa najibu swali la Bishop kwamba nawalemea wanaume. Kwa hiyo mmeona sababu ya kuwalemea wanaume. Hawa wakinyoka na sisi wamama tunanyoka. Si ndio wamama? Mume wako akikaa vizuri unaweza ukasumbua kweli? Unaweza ukawa na stress. Kwa sababu kwanza wewe ukishazaa watoto wawili umekuwa scraper. Hakuna anayehangaika na wewe. Amen. Lakini sisi inatuchukua muda kuzeeka. Amen. Kwa hiyo asubuhi tulikuwa tunauliza kwa nini familia nyingi watu wanateseka? Kwa nini familia nyingi hazina amani? Kwa nini familia nyingi ni vita kila kunapokucha? Paka watu wanafika mahali wanasema, nafikiri mume niliye naye sio Mungu aliyenipa. Nafikiri mke niliye naye sio Mungu aliyenipa. Nafikiri watoto hawa ni ajali tu. Yaani kila mmoja anaona kabisa kama alikosea, kama mtu aliye naye sio sahihi. Kuna mtu mmoja aliniambia, mchungaji niombee, Mungu anipe sasa wa kwake, anipe Mungu. Nikamwambia aliyempa Adamu mke ni nani? Aliyempa Adamu mke ni nani? Si ni Mungu? Lakini kiliumana hakikuumana. Yaani usifikirie hata mke angeshuka hivi juu umpokee, kitaumana tu. Kuna watu wengine wanasema mimi sio malaika. Hivi unawafahamu malaika wewe? Unajua kuna watu wanafikiri malaika ndio watakatifu, hawana matatizo kabisa. Unasoma Biblia? Shetani alikuwa kabila gani? Mdogo. Alafu akafanyaje? Kikaumana. Ndio maana nawaambiaga watu, ukisema ili kanisa lina migogoro, tafuteni jinsi ya kuitatua. Hakuna kanisa duniani halina migogoro. Kwa sababu hata hilo kanisa la Mungu mwenyewe, askofu mkuu, kulitokea migogoro. Kuna kwaya iliondoka yote na kwaya master ambaye alikuwa nani? Shetani, Lucifer. Hawa mapepo mnaosema toka pepo, toka pepo, walikuwa waimbaji kwenye kanisa la askofu mkuu Mungu Baba, na Yesu akiwa mchungaji, Roho Mtakatifu akiwa dikoni na shemasi, na wazee 24 na malaika. Aliondoka na theluthi ngapi? Akaondoka nayo. Sasa kama mbinguni walifukuzana, sembuse sisi tunaokula mahindi ya kuchoma barabarani. Eti mimi natafuta kanisa ambalo halina shida kabisa, hawana migogoro kabisa. Labda ni kanisa la namna hiyo, nenda makaburini, wale waliokufa ndio hautapata mgogoro wala vikao. Lakini ukisali na watu hawa wenye miguu miwili kama bodaboda, migogoro ni lazima. Mtaanzia kinanda, mtaanzia mixer, mtaanzia vyeo, mtaanzia ramani ya jengo, mtaanzia si mapango, mtaanzia vyeo. Pambana tu kusuruhisha mkae sawa. Amen. Mwangalie jirani yako, mwambie mwenzangu usikimbie. Tutasuluhisha tu matatizo yetu, tutasonga mbele. Bwana Yesu asifiwe. Hii. Sasa wewe unaanza kusema inawezekana Wakristo hawa nilionao sio Mungu aliyenipa, walitumwa na shetani. Sasa Mungu, wale walioleta vurugu kule walitumwa na nani? Mungu, mimi sio malaika, na malaika waliasi. Hamsomi kitabu cha Mwanzo, kuna malaika wakapita duniani wakaona binti za binadamu paka wakatokea manefili. Amen. Pambana maisha ya utakatifu wewe kama wewe. Hakuna haja ya kujifananisha na malaika, na wenyewe wako walioasi. Unanisikia? Kwa kuna watu wanasema mke wangu inawezekana sikupewa na Mungu, mme wangu sikupewa na Mungu. Ulipewa na Mungu kabisa. Kabisa. Huyo mke wako ni mpango wa Mungu. Huyo mme wako katoe na sadaka.
Mungu alikupa. Ukisema lakini mchungaji, kama Mungu alinipa, mbona na matatizo? Mbona tunakwazana? Mbona ananiumiza? Hivi meno yako yamewahi kung'ata ulimi? Umewahi? Kwa hayo meno ulipewa na nani? Lakini kuna wakati ulimi na meno vinafanyaje? Vinaumana tu, ulimi unasema sasa badala ya kuchambua chakula tena unanipitia na mimi. Jino anasema samahani nifikiri chakula. Wanaombana msamaha, hakuna anayeomba kutoka. Uliwahi kuona ulimi unaomba kuchomoka? Hata meno yaking'oka, ulimi unatafuta wenzake, kwamba kulikuwa na watu upande huu. Umewahi kuona watu wenye ambao hawana meno vibogoyo? Wakati wote ni kwa nini ulimi unatafuta wenzake? Wale wale walikuwa wanang'atana. Kwamba wale watarudi lini? Alafu wewe unasema mimi mke wangu kuna wakati tunakosana. Yaani injini haiwezi kutembea bila vyuma kupishana pishana kwenda. Changamoto zingine ni za kawaida. Amen. Yaani usifikirie kuna ndoa mtakaa bila kupishana. Mtakuwa mmeoana wote mazuzu hapo na mazezeta. Lakini kama mko na akili timamu, kuna wakati kitaumana. Siku nzima hamtaongea. Lakini jioni mtagundua hakuna kwa kwenda. Mnaanzia tu kadogo kupatana. Umeiona wapi chumvi? Mlikuwa hamuongei. Ndio maana wakati mwingine ukiona mke wako atatumia chombo fulani ambacho kinahitaji kufunga kitight, alafu akitaka kukitumia atafungua, atakwama, atakuita tu. Nifungulie hiyo chupa. Ndio mwanzo wa kuongea. Unaanza kweli hii chupa nayo, yani wanabana sana kwa kweli. Ndio mnaongea tayari, anaanza kuuliza chai, maji, nini. Amen. Ndio, sio kwamba yani tunaposema hivi kwamba kwenye familia hamtapishana. Anyoshe mkono hapa ambaye tangu ameoana hawajawahi kukorofishana. Nyosha mkono. Mmewahi. Kuna wakati mnaanzia chumvi, kuna wakati mnaanzia nini, kuna wakati mnaanzia vitu vidogo, kwa sababu siku zote hasira haikai kwenye mambo makubwa. Hasira inakaa kwenye tu vitu tudogo tudogo. Ndio maana jana niliwaambia ndoa za Kikristo ni ngumu kuliko za wapagani. Kwa sababu za wapagani wanatukanana, wananeneana maneno magumu, wanafahamu kwamba naishi na kivuruge mwenzangu. Akili zetu ni saa 10 kasoro wote. Lakini Wakristo, nilisema jana, hatukiongeza volume tu, mtu amepaniki. We, nipeleke maji bafuni. Sasa ndo unanifokea. Unanifokea. Kwa hiyo hilo tu mgogoro, hawaongei, hawa nini, neno tu peleka maji bafuni. Lakini wapagani wanatukana ng'ombe, we ng'ombe peleka maji. Na kupelekea na we nguruwe utaoga. Hawana shida. Hawana shida. Lakini Wakristo volume tu, amuongei. Wakristo kumwambia tu chumvi imezidi kwenye chakula kama mama kamezira. Kwa hiyo mimi na mkono wa chumvi. Kwa hiyo na mkono wa chumvi. Ungetafuta wasio na mkono wa chumvi. Unashangaa jioni chakula hakipikwi. We mama, leo hatuli. Nani atapika? Si wewe. Mimi na mkono wa chumvi. Jambo dogo. Amen. Wengine wanaanzia nguo tu. Umefua, sikufua. Kwa nini? Hawaelewani. Lakini wapagani wala hawana shida. Ndio maana jana nikasema anaweza baba karudi saa 8 amelewa. Mama hahangaiki. Anasema tu cha pombe ndio unaingia. Haya rara unanuka mipombe yako.
Chelewa kutoka kanisani urudi saa 6. Mke, umetoka wapi? Ha, kanisani. Kanisani. Muda huu. Maombi gani mpaka saa 6? Maombi gani? Kwa hiyo inabidi mtu ukiwa kwenye maombi upige na kapicha kidogo, mtapoomba uchukue ushahidi. Ni tabu. Unaona wachungaji wanavyoteseka kutoa matangazo. Inabidi atumie polite language, lugha ya upole. Utafikiri anataka kuomba pesa aoe mke mwingine. Kumbe anatangaza maendeleo ya kanisa. Wapendwa, tutakuwa na semina. Kwa hiyo naomba wapendwa, tujitoe, tujitoe. Utasikia hajahamasisha vizuri. Atafute mtaalamu. Hii kazi ya Mungu. Sasa kwa nini watu wengi familia zao zinateseka? Tulisoma kitabu cha Mwanzo, maana ambacho ndo tunaenda nacho. Kitabu cha Mwanzo mlango wa kwanza, mstari wa 20 ngapi? 26. Mungu akasema, na tuumbe mtu kwa mfano, kwa sura. Shida inaanza hapo mstari unaofuata. Anasema wakatawale. Kwa hiyo tukasema mwanadamu ana tabia ya utawala. Hajasema akatawale, anasema wakatawale. Maana yake mahali popote unapomuona mwanadamu, ujue unamuona nani? Mtawala. Huyo jirani yako hapo ni mtawala. Amen. Hapa mtawala anahubiria watawala. Kwa hiyo popote unapoishi kwenye familia, wale watu unaokaa nao, ujue unakaa na nani? Na watawala. Ukifikiri wewe Mungu alikuleta kutawala watu, unajidanganya. Hakuna aliyeumbwa kutawala. Tumeumbwa kutawala wote. Tukikupa kuwa kiongozi, ni kiongozi wa watawala. Kwa be careful. Amen. Usiseme mimi ni mwanaume, kwa hiyo mimi ni mtaalamu, wale, ndoa itakushinda. Ishi nao kwa tekniki. Ishi nao kwa mahesabu. Kwa sababu ni watawala wenzako. Ukifoka foka hapo, hutaifurahia ndoa mpaka unakufa. Ndio maana ukiwaona watu ambao wanaishi kwenye familia wana amani, wanacheka cheka, ni wale ambao wamekubali kila mmoja kumheshimu mwenzake. Amen. Hasa nilikuahidi nitakwambia tabia chache za watawala. Tabia chache za watawala. Amen. Ngoja nikwambie tabia chache za watawala ili uweze kujua. Na kabla sijakwambia hizo tabia, nikueleze kidogo falsafa ambayo inapaswa kuwa kwenye kichwa chako. Nikisema falsafa mnanielewa? Hamjanielewa? Filosofi? Filosofi ndio kidogo. Na yenyewe unaisikia, tukisema idefine itakushinda tu. Kwa sababu filosofi au falsafa haina definition moja. Kwa sababu inategemea una define falsafa filosofi ya kitu gani. Kwa sababu kila kitu kina filosofi yake. Amen. Na kila mtu ana filosofi yake. Sasa ngoja nikupe tafasiri rahisi ambayo inaweza kukusaidia falsafa au filosofi ni nini. Filosofi au falsafa ni wazo kuu linalomuongoza mtu kuyafikia mafanikio aliyokusudia kuyafikia. Lile wazo lako lile ndio filosofi yako, ndio falsafa yako. Amen. Kila mtu ana falsafa yake na filosofi yake kwenye mambo fulani fulani. Ndio maana filosofi ya jambo hili halifanani na filosofi ya jambo hili. Amen. Unanielewa? Ndio maana siku moja nilikuwa nahubiri madhara ya dhambi. Kuna somo linaitwa madhara ya dhambi. Nilikuwa nafundisha kwamba shetani ana filosofi yake kwa habari ya dhambi. Filosofi ya shetani kwa habari ya dhambi inafanana na filosofi ya Mchina kwenye mambo ya uchumi. Nilisema Mchina, kwa nini Mchina sasa hivi yuko juu? Kwa nini uchumi wako umekuwa kwa kasi? Kwa sababu ya filosofi tu. Mchina filosofi yake inasema mfanye kila anayekwenda sokoni asirudi mikono mitupu.
Mfanye kila anayekwenda sokoni asirudi mikono mitupu. Unamfanyaje kila anayekwenda sokoni asirudi mikono mitupu? Wakasema ni rahisi. Tengeneza kila bidhaa kulingana na kipato cha mtu. Ndio maana naweza katengeneza simu au kibati kama hizi. Kama wewe umechoka choka, anakutengenezea ambazo zimechoka choka, lakini rangi, muonekano ni kama huu, lakini material ya koro. Anatengeneza simu aina moja, nyingine itauzwa 100,000 ya Kenya, nyingine itauzwa 50,000 ya Kenya, nyingine itauzwa 20, nyingine 10, nyingine mpaka 1,000. Lakini tofauti yao ni material. Kuna nyingine ukigusa papa imefunguka, nyingine ukigusa pa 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 pa, nyingine ukigusa pa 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 pa, unaisubiria kwa sababu iko chini. Lakini wote wenye simu watanyosha mikono, wote watasema tunazo. Ametengeneza chupa za chai kulingana na vipato vya watu. Kuna chupa inatunza joto wiki, kuna chupa inatunza siku 3, kuna chupa inatunza siku 1, kuna chupa inatunza masaa. Sasa ukisema chupa za mchina mbovu, anakuuliza ya aina gani? Kwa hiyo mbovu sio chupa, mbovu ni mfuko wako, wallet yako haisomi. Lakini wote wakienda sokoni hawarudi mikono mitupu. Mwenye pesa kidogo ananunua iye mbovu, mwenye pesa nyingi kidogo ananunua ngumu kidogo, mwenye pesa kubwa ananunua. Wote wakienda sokoni wanarudi na vitu. Tukasema shetani naye ana falsafa hiyo hiyo kwamba kila mtu anamletea dhambi kulingana na maisha yake. Ukiwa msomi ziko dhambi za wasomi. Ukiwa hujui kusoma na kuandika ziko dhambi hazijui kusoma na kuandika. Lakini zote ni dhambi na jehanamu ni hii. Hamjanielewa? Mmenielewa? Yaani kwa mfano dhambi ya ulevi, wote tunajua ulevi ni dhambi, si ndio? Bila kujali. Maana kuna mtu mmoja alisema, ulevi mnasema dhambi huko Afrika, Ulaya wanakunywa. Nikamuuliza, hivi aliyekuambia tumeokoka twende Ulaya nani? Tumeokoka twende mbinguni walikosema na walevi hawaendi. Amen. Maana kuna watu wanasema mimi kanisa letu hawakatazi, lakini bahati mbaya halina mlango kule. Kwamba watauliza watu wa kanisa fulani pitieni hapa. Kule kuna wanatakiwa watakatifu. Amen. Lakini ulevi unamfuata mtu kulingana na maisha yake. Kuna wale matajiri wanakunywa mapombe, mawiski, manini, mawaini, manini. Kuna wale walevi wakati wanakunywa pombe zinaitwa viroba, yani pombe zinakaa kwenye makaratasi. Unanyonya, unakunywa, unaenda. Ni ya wale ambao walienda shule wakaiacha shule shuleni. Lakini kuna pombe ya waliotaka kwenda shule wakarudia njiani. Zinaitwa chang'aa. Pombe za waliochoka. Yaani kabla hujanywa wanasema funga trouser huko chini. Ukishusha mzigo uishie humo humo. Pombe za waliochoka. Lakini wakilewa wote level. Alielewa mawisiki, alielewa za makaratasi, alielewa chang'aa. Wote wanatembea wanachora zikizaga. Wote wanaimba nyimbo zina manoti. Lakini kila mmoja amelewa kulingana na kiwango cha pesa. Amen. Tunaelewana? Kwa hiyo shetani anafuata mtu vile alivyo. Kama ni umalaya na wao na wenyewe uko kwenye grade. Kuna wale maraya wanafanyia mahotelini. Kuna maraya wanafanyia kwenye maroji. Kuna maraya wanafanyia kwenye tugesti bubu. Kuna maraya wanafanyia kwenye mabario, macrogations, lakini wote ni maraya. Kuna maraya anahongwa gari. Kuna maraya anahongwa 500. Lakini wote ni maraya, wote wanapata ukimwi, wote jehanamu. Lakini dhambi inamfuata mtu kulingana nani? Na mazingira yake. Kwa falsafa ya dhambi imekaa hivyo. Kwa hiyo hata falsafa ya kuishi na binadamu lazima uwe na mawazo haya matatu kwenye kichwa chako ili uweze kuishi na viumbe hawa. Mwangalie jirani yako, mwambie wananiambia jinsi ya kuishi na wewe. Ukiona hajakwambia ujue huyo ndio matatizo makubwa.
Lazima uwe na mawazo haya, falsafa hii ikae ikusaidie kuishi na hawa viumbe. Lazima uyajue mambo matatu yakae kwenye kichwa chako. Jambo la kwanza ambalo ni la muhimu sana kwenye kichwa chako, ujue mwanadamu unayeishi naye hajawahi kuwa serious. Huyo jirani yako hajawahi kuwa nini? Serious. Tunaelewa serious? Kwa Kinyarwanda wanasemaje kuwa serious? Eh? Ndio hilo hilo. Kikongo kuwa serious. Eh? Eh. Mwanadamu hajawahi kuwa nini? Serious. Yaani huyo jirani yako hapo. Ndio maana unajua kinachokutesa na kukusumbua ni kitu gani? Wewe uko serious katikati ya watu ambao hawako, watakutesa. Umeolewa na mume ambaye hayuko serious, wewe uko serious. Umeoa mke ambaye hayuko serious, wewe uko serious. Umezaa watoto ambao hawako serious, wewe uko serious. Umebaki peke yako, unateseka. Unasema mchungaji, unamaanisha nini kwamba naishi na watu hawako serious? Yes. Binadamu hawajawahi kuwa serious. Ukiwa serious watakuacha peke yako na unateseka. Ngoja nikupe mifano michache ya kuonyesha unaishi na watu ambao hawako serious. Si hapa nafundisha. Si niko serious hapa nafundisha. Lakini kuna watu hapo wanachati. Wako Facebook. Wako WhatsApp. Anajibu kwenye magrupu. Mimi nimekazana hapa na sweti, yeye yuko WhatsApp. Nasema haleluya, nasema amen. Yuko serious. Sasa ukimuona unaweza ukapanic. Hey, ina maana anisikilizi. Ina maana wewe hubiria hawa walio serious, huyo achana naye. Binadamu hawajawahi kuwa serious. Unanielewa? Unaweza ukashangaa mchungaji uko hapa mbele unahubiri, unahubiri. Wengine wameweka kikao. Sasa, Raila, Ruto. Umu umu kanisani. Wewe unahubiri, haleluya. Hey, hey, hey. Anasema samaki zimepanda bei. Zimepanda bei. Mwingine anasema sio samaki tu, na matikiti, watermelon zimeanza kuadimika. Anasema hapana, kuna kibanda pale kwa nani pale kwenye ile gorofa lile. Lile limeandikwa award lile. Chini yake kuna kibanda hapo kinauza vizuri. Wewe mchungaji unasema amen, wanasema amen. Alafu kuna yaani wewe uko serious katikati ya watu ambao hawako. Ndio. Unafundisha nyimbo, unakaza na mwalimu. Unakuta watu wengine hapo wako Kwa hiyo ukitoka hapa jamani tuwe serious jamani, tujifunze. Ya tuko wote. Kwa hiyo wanadamu hawajawahi kuwa serious. Hujawahi kuona vijana hivi? Nani anayepiga keyboard hapa? Namsikiaga. Wewe ndio unayepiga keyboard. Ngoja nione kama ukanywe soda. Ai, piga vizuri sana. Ukanywe soda. Mungu akubariki sana. Piga keyboard, yani anapiga keyboard inaongea, utafikiri inatumia mdomo. Hai! Mungu ana vipawa duniani nyie. Sisi wengine vidole vyetu vibaki tu vya kumegea sima. Hai! Unaikunguta mpaka najiuliza hii inatumia kitu gani? Inavyolia wewe hivi naongea na wewe unashangaa kwa sababu umeshazoea. Unasema ameshangaa kwani kuna kazi gani hapa? Kwa lakini kitu unachokifanya ni kikubwa mno. Kikubwa mno, yani ni utaalamu ambao Mungu amekupa. Shikilia. Mungu atakuinua kupitia hiyo.
Haleluya. Kwa hiyo unapiga muziki. Vijana hapa, kuna rafiki yangu mmoja ametoka, wanaimba hapa, kuna mabinti hapa, wale wana madada hapa, wamama wanaimba. Unashangaa mtu mwingine wala ndio kwanza anaangalia viatu vyake. Vijana wanakuja mpaka pale alipokaa. Ye wala ashughuliki na. Yaani wewe unaimba, unatoa majasho hapa. Hey, haleluya. Hata kuitikia hana habari. Kwa sababu gani? Unaimba katikati ya watu ambao hawako serious. Kwa hiyo usikwazike. Hii ndio nature ya kiumbe kinaitwa binadamu. Ujaona mama unapika chakula majasho, unakata vitunguu unalia na machozi na vitu gani na moshi na nini. Unampelekea mtu chakula, unamwambia chakula tayari. Yupo anachati. Sasa okay. Ungetegemea kichangamkie kwa sababu umekiandaa kwa jasho, umekiandaa kwa machozi, umekiandaa kwa nini? Ungetegemea aseme, hey, chakula tayari. Ah, asante, asante. Amekaa tu hapo kwenye sofa. Baba Isaya, nakusikia. Chakula tayari. Haya. Yupo tu. Ugali unapoa. Nakuja. Hana habari kabisa. Na anafika pale kwenye meza, ulitegemea akusifie. Aseme, umepika vizuri kamboga, umepika vizuri nini? Huyo amekusifia. Unamwangalia, unakuta ndio kwanza chumvi. Ai! Unajiuliza imezidi au imepungua? Yaani hana shukurani hata. Yaani yuko tayari awashukuru watu wa hoteli, watu wa mama mboga, watu sio nani hao wanaopika humo kwenye vibanda, lakini sio mke wake. Anafika hapo, ananawa, ni kukosoa kosoa, anakula, anamaliza, anaondoka, hakuna cha asante kwa chakula. Unamwangalia, unajaribu kusema basi nimkumbushe kisaikolojia, vipi chakula cha leo? Hivyo hivyo anaenda yani uone kabisa kwamba kuna ku appreciate. Tutoto ndio tunasema mama asante kwa chakula, unasema asante wanangu, asante kushukuru, kwamba labda asikie. Wala kitu aliko serious, yani liko hapo. Unajaribu kusema hivi ni nafanyaje ili aelewe, haelewi. Ndio kwanza anakosoa kimechelewa. Hicho chakula mnapika mawe, mnapika le. Unajiuliza anataka mimi nigeuke niwe sufuria? Yaani hana shukurani kabisa. Lakini ndio mume wako wa kufa na kuzikana. Na inavunja moyo kwa sababu hujui lini utaachana naye. Ni mpaka kufa. Na wachungaji ndio tunasisitiza, usiache mume wako. Oh. Unasema lakini jamani, mungemjua Boko Haramu naishi naye. Hana shukurani, hawezi ku appreciate. Hajawahi kuwa serious. Unamfulia nguo, anapita kwenye pale ulipoanika. Hii umetikita sana. Hii hujatikita kabisa. Wanadamu hawako serious. Una ndugu zako ambao unakusanya nguo zako, unasema niwape, ziwasaidie kuvaa. Utasikia, kwa hizi ndio zilizokushinda. Umechoka nazo. Ukiwaletea mpya, unatupa sisi zinachuja haraka. Kwa nini usitupe ulizo za kwako? Ukiwapa za kwao wanadharau. Ukiwapa mpya umetununulia chakavu nini ambazo zinachuja. Yaani hawana shukurani hata. Umewahi kumtumia mtu pesa anasema mbona hujatuma na ya kutolea? Yaani heri umemsaidia, alikuwa hakudai, unaamua tu umpe kama msaada. Hashukuru hela, anakushangaa hujaongeza za kukata Safaricom. Saa nyingine unamtumia hata asemi asante, anakubipu. Unasemaje?
Asema nilikuwa nataka nikwambie kwamba hela imefika. Yaani umtumie hela, umpigie tena wewe. Hawa ndio viumbe. Unajikakamua, unanunua nyama, umletee mama. Nimeleta mboga. Hata kushukuru anaangalia. Ulimwambia muuzaji kwamba tumefuga mbwa. Unasema kwa nini? Mifupa, mifupa. Yaani hawezi kushukuru, anakagua mifupa. Siku nyingine mwanaume unakoma, unasema sasa nitajitahidi nanunua steki hata kama ni gharama, labda kiumbe kile kikanishukuru. Unampelekea nyama steki, anaangalia, anasema supu za hivi haziwagi nzuri, supu inatakiwa iwe na mifupa. Unafanyaje? Unazira kuleta unafanyaje? Unamnunulia surprise, my wife, hey, surprise. Nini? Kitenge. Haya maua. Hata sio. Haya maua. Anasema kipo kile cha mama bishop ndio kinani. Anyway, wanasema zawadi haikataliwi. Anyway, anaitupi hapo kwenye sofa, anaendelea na shughuli zake. Unatamani uokote ukampe mtu, lakini unasema hey, Yesu, roho yangu mikononi mwako naiweka, itunze, kwa sababu huyu kiumbe atanifanya niache kuleta zawadi. Wanaume, msikate tamaa. Hawa viumbe hawajawahi kuwa serious. Hawajawahi. Yaani watakuwa na kutesa, wewe ndio unateseka. Hujawahi kuona mwenzio anakuumiza, unashindwa kula. Yeye anasema leta soda baridi. Wewe chakula hapo umeshindwa kushuka. Amekukwaza, unategemea ombe msamaha, haombi, analala. Wewe usingizi hauji, unamwangalia. Ndio kwanza anajitafuna. Ye usingizi unakuja hapa na koroma. Paka unamwangalia kwamba sijui nimwagie maji, sijui nifanyeje, lakini yeye yupo hapo hana. Akiamuka anakuchungulia anasema, leo hauna usingizi. Unatamani umwambie toka pepo. Lakini yani hana chochote. Ndio maana nawaambia usifuatilie kila maneno wanayotoa kwenye vinywa vyao, kwa sababu mengine wanafiatua, hawako serious. Unanisikia rafiki yangu? Umeweka miwani hapa. Unanisikia? Viumbe hawa wanaweza kufiatua maneno. Kama utateseka nayo ni wewe, wao walishaachia. Hujawahi kuona mwanaume anatukana mke wake kabisa, ng'ombe kabisa wewe, ng'ombe kabisa wewe. Baada ya masaa machache anaomba. Anaomba maombi. Kwani mnatafasiri kitu gani? Anaomba. Wakati alikwambia ng'ombe, mbuzi, sijui nini. Sasa unajiuliza, unaiomba ng'ombe? Ndio ujue hawa jamaa hawajo serious hata siku moja. Anaweza katukana mtoto wake, we mtoto mjinga kabisa, huna akili.